Hivi Santos, unajua Zuchu ana balaa sana? Yaani nacheki taarifa yake moja hapa nacheka tu mwenyewe. Mambo aliyofanya kule Zanzibar sio mchezo mwenzangu.
Yaani hakuna asiyejua balaa la Zuchu madam. Wewe nisomee hiyo habari inasemaje kwani?
Okay sawa, ngoja nikupe full story kinachoendelea kuhusu Zuchu sasa hivi. Tena wakati naisoma habari hii nataka utulie. Yaani ukae kwa utulivu kabisa. Manake nataka mtazamaji wangu aelewe vizuri kile ambacho nataka kumwambia kuhusu Zuchu. Na kujua we Santos na kielele chako, unaweza kuanza kudakia dakia hapo, mtazamaji wangu anashindwa kuelewa. Yaani uwe kimya hivyo hivyo hadi namaliza.
Hata usijali, nitajitahidi kunyamaza ili mtazamaji wetu aweze kuelewa.
Zuhura Othman maarufu kama Zuchu, msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi, hatimaye ameomba radhi kwa mashabiki wake, lakini pia kwa chama cha kusimamia maadili ya Tanzania, yaani BASATA, kutokana na matamshi ya matusi aliyoyatoa kwenye wimbo akiwa na Diamond wiki jana kule visiwani Zanzibar. Santos, umeisikia vizuri hiyo? Lakini Zuchu kaomba msamaha bwana, kajua kabisa pale alikosea. Lakini alikosea nini? Ngoja niendelee kukupa full story ili uweze kunielewa. Msanii huyo baada ya kuandika kwenye Instagram yake kwamba ameachana na Diamond, alionekana naye tena katika show ya Full Moon Party kule visiwani Zanzibar, na akiwa jukwani aliwatolea watu povu, haswa kina dada ambao wanaomba aachane na Diamond. Acha nikazie hapa kidogo kabla sijaendelea. Kiukweli kuna baadhi ya watu wanatamani sana penzi la Zuchu na Diamond livunjike ili tu waweze kumponda Zuchu. Basi siku hiyo Zuchu alitumia muda huo akiwa jukwani kuwaponda wale wote ambao wanatamani siku moja penzi hilo livunjike. Ngoja tuendelee na habari yetu. Mwanadada Zuchu alisikika akiimba hivi: jamani, mimi ni katuni tu, siwezi kuimba, mimi sio Zuchu, nitakusomea tu ujue kile ambacho alikitamka na kumpelekea yeye kuitwa huko BASATA. Nitakusomea, sio kuimba. Mimi ni kakatuni, kuimba siwezi. Ila acha tutume taarifa kwa upande wa pili, si ndio? Wanaohisi wanamchukua Diamond, naona mnamaliza miungu, mnamaliza mikao na utundu. Huyu kwangu hapa hatoki, hata mpe mkuu. Ebana, hapo mkuu. Hiyo ndo shida kubwa ambayo imemfanya Zuchu aitwe BASATA kutokana na matamshi hayo ambayo yamechukuliwa kama ni ukiukwaji wa sheria za BASATA. Hivi Santos, umesikia? Lakini hata wampe mkuu hachomoki kwake.
Kweli Zuchu aliwapania hawa watu.
Ndugu mtazamaji, kutokana na tusi hilo, msanii Zuchu amelazimika kuomba msamaha kwa mashabiki zake na hata BASATA kwa ujumla, ambapo alifika ofisini na kukabidhiwa mwongozo wa kanuni na sheria zake. Usisahau kusubscribe channel hii ya African Cartoon, kulike, kushare na kucomment.
Acha na mimi nikazie hapo kidogo. Jamani, msisahau kusubscribe channel hii, mtakosa mengi. Hakikisha una subscribe na una turn on notification ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu.